Hii tumepitisha mapendekezo ya mpango wa bajeti wa Halmashauri ya Mji Kibaha kwa mwaka 2023-2024 ambao una jumla ya makadirio ya shilingi bilioni 48.6 ambao ni sawasawa na ongezeko la asilimia 9.4 kutoka ile bajeti ya mwaka jana ambayo ilikuwa milioni 45.8. Lakini kubwa zaidi katika bajeti hii tumeongeza chanzo kimoja cha mapato ambacho ni ujenzi wa hoteli ya kisasa ambayo itakuwa katika mji wetu wa Kibaha, eneo hili la maili moja maarufu sana nyuma ya Njueni au Bamboo. Then eneo la halmashauri karibu na Dawasa pale tuna square mita jumla 8,000 ambalo eneo ambalo linatosha kabisa kwa ujenzi wa hoteli. Kwa hiyo tumeona tujenge hii hoteli kwa sababu ni chanzo ambacho tunaamini kitatuingizia pesa nyingi sana kutokana na uhitaji wa hoteli, kumbi, hata michezo ya kuchezea watoto katika mji wetu wa Kibaha, kwamba hatuna hoteli zenye ubora kiasi hicho. Kwa hiyo tumeona fursa na sasa tuna wawekezaji wengi sana wa viwandani, lakini kwetu Kibaha watu wanapita kutoka mikoani. Kwa hiyo tunaamini tutaingiza mapato ya kutosha sana. Hoteli hiyo of course itakuwa ni hoteli kubwa ambayo itagharimu karibu shilingi bilioni 8.5 na itakuwa na swimming pool, itakuwa na kumbi kubwa na kumbi ndogo ndogo, lakini itakuwa na paki ya kuchezea watoto. Hizi ndio zile huduma ninazosema ambazo kwa Kibaha hatuna. Kwa hiyo eneo hilo lote itakuwa na huduma hizo na itajengwa kwa wastani hadi bajeti tatu, kwa maana miaka mitatu, ambapo tutashirikiana na halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia tutashirikisha serikali kuu. Lakini kwa bajeti hii tumeanza na token, tunasema token ya shilingi milioni 500 ambayo itahusisha kumpata mkandarasi mshauri ambaye atatudesignia hiyo, atatushauri yani hoteli iweje, iwe na ukubwa gani, sawa, kulingana na mahitaji yetu. Lakini pia tutazungumza na serikali kuu kwa sababu ni mradi wa kimkakati, basi waweze nao kutu support. Ni imani yetu kwamba serikali miradi kama hii ina support sana, watatuunga mkono na ndani ya miaka hiyo mitatu tutakuwa na hoteli ya kisasa kabisa ambayo itaingiza mapato mengi ambayo yataenda kutatua au kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi wetu kama vile shule, zahanati, madawati na kuboresha miundombinu mingine kama vile barabara.
Kwamba tunaona kila diwani anayesimama anaona mambo yamekaa sawa, hakuna diwani anayesema kwangu hapajakaa sawa, kwangu pakozi, manake kuna kazi kubwa mmefanya, hongereni sana. Lakini nilipenda nisisitize, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumepanga bajeti ya fedha kwenye makaratasi, lakini sasa tunahitaji twende kusimamia mapato kikamilifu, tuimarishe usimamizi wa vyanzo vyetu vya mapato. Tumeona kwa kutumia mifumo, tumegundua kuna maeneo fulani fulani yanavuja na baadhi ya vibarua wetu wasiokuwa waaminifu wamechukuliwa hatua. Kwa hiyo naomba jambo hilo tuliendeleze, na sisi kama waheshimiwa madiwani, pamoja na hiyo mifumo iliyowekwa, na sisi tutaendelea kufuatilia kwa namna yetu. Tutafuatilia kwa utaratibu ule kama wawazi tunaosema hapa, tunapanga kamati inaenda kufuatilia usimamizi wa mapato, lakini pia tutafuatilia kwa siri. Huo ndio mwaka ujao wa fedha. Kama madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya hivyo. Lakini eneo lingine naomba nisisitize, tunasifia hapa watendaji wamepanga vizuri, lakini tunao vijana wetu wanaokusanya mapato kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato. Nitoe wito, vijana hawa tunaowapa ajira hizi za muda mfupi wawe waaminifu katika kukusanya mapato, kwa maana itakapotokea tatizo lolote hakuna diwani au hata mwenyekiti atakayetetea uovu, na hata kama tutakuwa ni kijana wetu, maana tuna vijana wetu pia wa Chama cha Mapinduzi, hatutasita kuchukua hatua. Kwa hiyo tunaomba sana wawe waaminifu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusisitiza na kusema kwamba katika bajeti ijayo tutaongeza ufuatiliaji, tutafuatilia kila senti kwenye miradi ya maendeleo, yaani kila senti inayotumika.
Tusingependa kuona bajeti hii fedha tunazopanga zinaenda kuzalisha hoja mpya za ukaguzi. Mkuu wa ukaguzi anajua kwenye eneo hilo tutakuwa wakali zaidi, na kama tulivyomsikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya juzi tukizungumza naye amesisitiza, na sisi kama wasimamizi wa ilani tutahakikisha tunafuatilia kila senti. Kwa hiyo niwaombe watendaji, kila mmoja afanye jukumu lake kwa wakati muafaka, tuhakikishe miradi ya maendeleo inakamilika kwa wakati, isiwe tena kila wakati tunasema tunamuongezea muda, tunamuongezea muda mkandarasi, kwa sababu tutakuwa tunakwamisha mipango ya serikali na maendeleo ya wananchi kwa ujumla, kwa sababu mradi unapochelewa, ukweli wanaopata changamoto ni wale wananchi wanaotarajia kupata huduma kwenye mradi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikupongeze na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wetu kwa kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kusema hapa tuna vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni kupanga. Kipengele cha pili ni kukusanya. Kipengele cha tatu ni kusimamia makusanyo, lakini kipengele cha mwisho ni kusimamia matumizi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kupanga ni jambo jingine, kukusanya ni hatua ya pili, na kusimamia makusanyo haya ni hatua ya tatu, na mwisho makusanyo hayo yanatakiwa yasimamiwe kwenye matumizi. Tumepanga kama ambavyo ulivyosema kwamba vipaumbele vyetu mwaka huu tumejikita walau kutatua sehemu zile zilizokuwa na kero kwa muda mrefu, hususan kata zilizokuwa hazina shule na zahanati. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, umezingatia kulingana na jiografia ya halmashauri yako na mazingira ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirudi katika kukusanya, nisisitize hapo, tumepanga kukusanya kiasi hicho cha fedha, lakini pili, ili tuweze kukusanya lazima tusimamie. Kwa hapo ndo ugumu unakuja. Kwa kila mmoja wetu katika idara zile zinazohusika na hata sisi madiwani tunapaswa kusimamia makusanyo haya yaweze kufikia kama ambavyo tumepangia, na ili yalete tija katika mipango yetu tuliyoipanga, ni lazima makusanyo haya yapatikane. Kwa hiyo msisitizo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti hapa upo katika kusimamia makusanyo, lakini pia msisitizo wangu upo katika kusimamia matumizi. Baada ya kukusanya ni lazima tutumie. Unavyosimamia matumizi ndivyo unapoleta tija kwa wananchi wetu.